Amina. Nipende kusema kitu hiki ambacho nilifunuliwa katika ulimwengu wa roho, ambacho nilifunuliwa katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho niliona maandamano. Maandamano niliyoyaona yalikuwa ni ya watu nilioona walikuwa wameshika fimbo. Niliona maandamano ya watu ambao walikuwa wanatembea wakiwa wameshika fimbo, na nilipoona hayo maandamano nikaona katika barabara ambayo walikuwa wanaandamana, mbele kulikuwa na barabara ina vifusi, ndani ya barabara kumewekwa vifusi, na nikaona maaskari polisi wamejipanga, wakawa wanawapiga wale wananchi wanaoandamana wakiwa wameshika fimbo. Walikuwa wameshika fimbo na walikuwa wanaandamana pia wakilalamika kwa habari ya umeme, wanasema kwa habari ya kupanda kwa umeme. Sasa nikaona kwamba walikuwa wanalalamika kwa habari ya umeme. Ndicho kitu nilichokiona. Nikawa nimeshangaa askari kwa wanawapiga na kuwazuia wasiandamane kule kwenye ile barabara. Na niliona ile barabara imewekewa vizuizi, yani vifusi, na wale watu walikuwa hawaogopi, wanaandamana bila woga, wanaandamana bila woga. Kulikuwa na fimbo, askari wanapiga fimbo, lakini hawakuogopa fimbo, hawakuogopa fimbo. Maana hiki ni kitu ambacho nimekiona katika ulimwengu wa roho. Sio kwamba serikali isichukulie vibaya kwamba tunashawishi maandamano. Hapana. Nitaka kusema kwamba sio kwamba tunashawishi maandamano au tunahamasisha maandamano, lakini ni kitu ambacho kilionekana katika ulimwengu wa roho na inaonekana kipo serious sana. Sasa ile barabara ilionekana iliwekewa vizuizi, yani vizuizi vya kuwazuia wasiandamane, lakini waliandamana pamoja na vile vizuizi, walikubali kupigwa fimbo na wakaendelea kuandamana. Kwa hiyo nipende kutoa neno langu kwa ufupi kwamba ninaomba serikali wasikilize wananchi, malalamiko ya wananchi serikali wasikilize, na pale ambapo ni haki yao kupewa na ni haki kabisa wapewe, wapewe wananchi, isifikie mpaka wanaandamana mpaka askari wanapiga wananchi wenzao. Na nikaona baadhi ya askari walikuwa, baadhi walioandamana walikuwa ni ndugu zao na wale maskari, kwa wakawa wanaona ni kashikashi fulani, yani wakawa wana huzuni kwamba ndugu zao wanaandamana na wao ni maaskari, wakawa wanakosa uamuzi wa kufanya kwa sababu wanaoandamana wale miongoni mwao wamo ndugu zao. Sasa kama askari ana moyo ule wa kibinadamu hawezi kumpiga ndugu yake. Kwa hiyo sasa nikaona kwamba wale wananchi waliandamana vikundi vikundi, lakini maana polisi waliwapiga, walikuwa wanawapiga na kuwazuia wasiandamane. Lakini mimi naona cha msingi ni kuwapa haki yao. Kama kuna haki ambayo serikali inaona wananchi wanaidai, haki ya wananchi ambao wananchi wanaidai mbele ya serikali, serikali mngewasikiliza wananchi mkawapa haki yao, itakuwa vizuri na mtajipatia kibali kwa wananchi. Mimi naamini ukitenda mema, serikali ikitenda mema haitaweza yani wananchi wataipenda sana serikali. Lakini ukifuatilia kwa wakati huu wananchi wengi hawaiamini serikali, hawaiamini serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hawaiamini. Yaani kuna baadhi ya wananchi hawaiamini serikali kwa sababu ya wamedai haki zao zimezuiliwa. Kwa mfano hata mimi pia ni muhanga wa kuvunjiwa nyumba. Nilivunjiwa nyumba mimi. Nilivunjiwa nyumba na uwanja nikanunua upya na nikalipia kabisa serikali, nikalipia serikalini kabisa. Nikalipia kabisa serikali, nikalipia, lakini nilipofuatilia hati naambiwa eti pale panazuiliwa kutoa hati.
Na nimelipia. Kwa serikali tunaomba mtusikilize, msikilize wachungaji, msikilize watumishi wa Mungu wanaoongea ukweli. Sikilizeni watumishi wa Mungu. Yaani serikali, msione kwamba ninyi mna majibu ya mwisho kwa taifa. Msikilizeni pia Mungu anataka kitu gani kwa taifa lake. Mtamsikilizaje Mungu? Sikilizeni watumishi wa Mungu. Mimi pia ni mhanga wa mambo kama hayo. Nilinunua eneo, nikaonekana ni eneo la uvamizi, likabomolewa, nyumba zikabomolewa, tukapimiwa upya na serikali, Wizara ya Ardhi ikatupimia, tukalipa fidia, tukalipia tena ile maeneo, tukalipia tena upya. Lakini ufuatilia hati mpaka leo hatujapewa. Ukienda kule unaambiwa oh, lile eneo limezuiliwa kutoa hati kwa sababu kuna migogoro. Sasa mgogoro gani wakati limepimwa na serikali? Kuna mgogoro gani tena ambao unakuwepo wakati limepimwa na serikali? Kitu ambacho kwa kweli kinasababisha wananchi wakose imani na serikali yao. Wakose imani na serikali yao. Mimi ningekuwa sasa hivi ninakaa kwenye nyumba yangu, lakini bado nimepanga kwa sababu ya vitu kama hivi hapo. Bado nimepanga. Sikupendezwa leo nimepanga mpaka sasa hizi. Nilikuwa na eneo langu, nilikuwa na nyumba yangu, ningekuwa ninaishi kwangu na ningeifurahia serikali. Mimi naipenda serikali. Lakini naomba serikali mtusaidie kuwasikiliza wananchi. Pale ambapo inabidi wapewe haki, wapewe haki. Msizuie haki ya wananchi eti kwa sababu labda wakati mwingine ni wachache. Haki hata kama ni ya mtu mmoja, Mungu anaithamini. Na nataka niseme, mkiwagusa watumishi wa Mungu, mkaanza kuwafunga watumishi wa Mungu, mtakuwa mnapigana na Mungu. Tambueni kuna watumishi ambao ni wa kweli wa Mungu na kuna watumishi ambao sio wa kweli wa Mungu. Wale ambao sio wa kweli, muotoe hao, maondoo yao, lakini wale ambao ni wa kweli wa Mungu, mwashike mkono. Nebukadnezar alipogundua ndani ya Danieli kuna hekima ya Mungu, aliwalinda na kuwapa vyeo na kuwapandisha juu. Nebukadnezar alipogundua kwamba ndani ya Danieli kuna hekima ya Mungu, aliwalinda. Na ninyi mnapogundua watumishi wa Mungu wanaosema ukweli, mfano mtu anafunuliwa kitu na kisema ambacho nyinyi hamjashiriki naye kuongea, lakini anakifunua na kisema, ni kuonyesha kwamba Mungu analipenda taifa. Simameni kwenye haki na Mungu atawabarikini. Maskari walimuuliza Yohana, na sisi maskari tufanyeje? Yohana akawaambia, msimshtaki mtu kwa uongo. Kila askari au kila mtu anayeshtaki mtu kwa uongo, laana itakuwa juu yako. Kama unashtaki watu kwa uongo, unakamata watu kwa uongo, laana ya Mungu itakuwa juu yako. Kwa sababu wengine unashtaki watu wasio na hatia, mpaka wanaenda wanafungwa, akifungwa ni miaka na miaka, kumbe hawajatenda hilo kosa, maskini Mungu. Naomba serikali yetu sikivu chini ya rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan, tupeni haki zetu wananchi, tupeni haki zetu wananchi, ili kwamba tuweze kupenda nchi yetu na kurelax, tuwe na amani, tuwe na utulivu katika nchi yetu. Tunaiombea serikali, Mungu aisaidie. Tunaombea viongozi wa serikali, Mungu asaidie, ili siku moja taifa hili liweze kuwa na furaha ya pamoja. Mungu abariki sana. Tunaipenda Tanzania. Tanzania ndiyo nchi yetu, ndiyo ardhi yetu. Tunaipenda Tanzania, tunaipenda sana. Na mimi nasema kwa moyo wa dhati, naipenda nchi yangu Tanzania. Napenda nchi yangu na napenda nchi yangu iwe nchi ya haki. Haki ikiwa katika nchi yetu, tutastawi, tutakuwa watu wenye nguvu. Taifa ni taifa ambalo litakimbiliwa na watu wengi kwa sababu lina haki na lina amani. Mungu abariki sana. Natumaini mtasikiliza sauti hii ya mtumishi wa Mungu. Mungu abariki sana. Amen.
Haleluya. Sifa kwako Bwana. Makofi ni yako Bwana Yesu. Wewe mfalme wangu Bwana. Pokea sifa Bwana wangu.